Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Funga Yako. Mambo saba yenye kuharibu funga. Jambo la kwanza kabisa, al-aklu washurbu amda, kula na kunywa maksudi. Na ikitokea mfungaji akala au akanywa kwa bahati mbaya, kwa kujisahau, kwa kughafilika, kwa kupitiwa, funga yake ni sahihi kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man nasiya wa huwa saimun faakala au shariba falyutimma saumahu, yule ambaye atasahau hali ya kuwa amefunga akala au akanywa, basi na atimize funga yake, kwani hakika ya Allah, fa innama at'amahu Allahu wa saqah, kwani hakika Allah ndiye aliyependa kumlisha na kumnywesha. Kwa hivyo mambo saba yenye kuharibu funga. Jambo la kwanza, kula au kunywa maksudi. Jambo la pili, aljimau, kutenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhan. Na wanawachuoni wameikhtilafiana katika masala hayo. Je, yawezekana mke na mume kutenda tendo la ndoa la halali mchana wa Ramadhani kwa kupitiwa, kwa kupitikiwa, kwa kughafilika, kwa kusahau? Kundi kubwa limesema hilo haliwezekani likasahaulika, na wapo waliosema mwanadamu ni mwanadamu, inawezekana wote wawili wakawa wamesahau. Kwa hivyo jambo la pili ambalo linaharibu funga, aljimau, kutenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhan. Ama usiku ni halali kwa nasi ya Qur'ani tukufu. Jambo la tatu, inzalul maniyi amda, mtu kujitoa manii maksudi, ama kwa kujichezea au kwa kujichua au kwa kutazama wanawake live au kupitia picha, kiasi ambacho amewatazama na kuwakodolea na kuwang'ang'ania katika kuwatazama mpaka matamanio yakapanda na funga na manii yakamtoka, basi funga yake itakuwa imeharibika. Jambo la nne, ma kana bimaana al-akli washurbi, kitu chochote ambacho kitashika au kinashika nafasi ya chakula au nafasi ya vinywaji, kama vile drip ya chakula, huharibu funga. Bali mwanawachuoni al-Allama al-Usuli Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah anaongezea, anasema ya kuwa na mtu kuwekewa damu mwilini pia kuna haribu funga. Na jambo la tano ambalo linaharibu funga, alhijama, kupiga chuku au kufanya hijama. Masala ya kupiga chuku na kufanya hijama, wanawachuoni wameikhtilafiana kweli kweli, aqwali zimekuja nyingi kweli kweli, lakini kwa ikhtisar, ikiwa mfungaji anaweza kumudu funga na akafanya hijama, basi funga yake haitoharibika. Lakini ikiwa atapiga chuku, atafanya hijama mchana wa Ramadhan, kisha akazidiwa kiasi ambacho akalazimika kufungulia na kula chakula au kunywa maji, basi hapo tunasema hijama huharibu funga. Kwa hivyo jambo la tano, kufanya hijama au kupiga chuku, ikiwa jambo hilo litamwathiri mtu na kuathiri nguvu zake ndani ya funga. Jambo la sita, ataqayu amda, kujitapisha maksudi. Ama mtu akitapika kwa bahati mbaya, funga yake iko sahihi. Na jambo la saba, khuruju dami lhaidhi wan nifas, wanawake kutokwa na damu ya hedhi na nifas. Kitendo cha damu ya hedhi na nifas kutoka tu, tayari funga imeharibika. Hivi ndivyo vitu vya aina saba vinavyoharibu funga. Kwa kujumuisha, vitu vinavyoharibu funga ni vitu saba. Kitu cha kwanza, kula na kunywa maksudi. Kitu cha pili, tendo la ndoa mchana wa Ramadhan. Kitu cha tatu, kujitoa manii maksudi mchana wa Ramadhan. Kitu cha nne, kutumia kitu chochote ambacho kinaweza kikashika au kuwakilisha nafasi ya chakula au nafasi ya maji kama vile drip ya chakula. Kitu cha tano, kupiga chuku au kufanya hijama. Kitu cha sita, kujitapisha maksudi, na kitu cha saba na cha mwisho, kutokwa na damu ya hedhi au damu ya nifas. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.